Nafikiri niwaambie tu Watanzania wote ambao wananitazama, mashabiki, kwanza mnifuatilie katika social network zangu kwa maana ya Instagram na Facebook. Instagram natumia Rijo Voice, Facebook natumia Rijo Voice, YouTube natumia Rijo Voice. Ila niwaambie tu kuna kazi mpya kabisa inakuja soon, Rijo Voice featuring Chaz Baba Kingunge. Yani Rijo Voice na Chaz Baba yule wa Msondo Ngoma. Kazi mpya kabisa, Watwanga Pepeta. Nafikiri haitakuwa na wiki mbili kuanzia sasa, tutakuwa tayari hiyo kazi iko hewani. Na ni kazi kubwa, ina video kubwa, audio ni kubwa. Kwa ujumla mkisikia mtajua ni kwa nini naitwa Rijo Voice. Siri ni kujituma, kujitunza na kujua unataka kuwa nini au unataka kuwa wapi. Hiyo ndio kitu cha msingi. Rijo mkubwa sana katika upande wa mziki, kwa maana plani iliyoko, unajua Msondo tuna kauli mbiu yetu mpya ambayo tunayo sasa hivi, tunasema tumerithi na sisi tuwarithishe. Kwa hiyo sisi tumerithi, kwa maana nimeikuta hii bendi nimerithi, natamani kuwarithisha wengine. Nini nawarithisha? Maana yangu ni kwamba nataka sasa siku moja watu wakisikiliza nyimbo za Msondo kama leo hii unavyosikiliza nyimbo za kina TX, kina Gurumo, kina nani, basi siku moja wasikilize nyimbo za kina Rijo ndo ambao wametunga hapo. Yani kama vile unaweza ukasikiliza album ya Msondo ukakuta Rijo ametunga nyimbo 5 au nyimbo 3, afu nyingine wanatunga wengine. Hiyo ndo plan, yani kuibeba na kuifanya Msondo ione kwamba kuna Rijo amekuja kuleta mapinduzi katika Msondo Ngoma. Mimi nafikiri wanafahamika kwa sababu mimi kila mechi ni finali. Umeona bwana, mimi kila mechi ni finali na sinaga dogo katika kazi zangu. Na kitu kizuri sana kwangu, mimi huaga kila vibe linavyozidi, mimi ndo nazidi mara 100. Yani hiyo ndio nilivyo. Alafu hadi watu wananishangaa, unajua kwamba wewe unakuwaje kama yani tukienda sehemu unaweza kuwa ni mgeni. Kwa mfano mimi stage ya kwanza kupanda kubwa ilikuwa tulipiga Msondo na Sikinde pale pale Gwambina, ndio ilikuwa stage kubwa. Nilichokifanya pale watu walihisi kama labda mimi nina miaka kama labda 5 6 mbele nyuma huko. Kumbe nilikuwa ndo kwanza na mwaka mmoja na nusu katika bendi. Kwa hiyo hii sasa hivi na miaka 7 inaelekea 8 katika bendi. Kwa hiyo tayari nina ukomavu wa kutosha. Naahidi kufanya vitu ambavyo watu wanaweza wakahisi kama huyu mtu ana miaka 60 kama bendi yenyewe ilivyo. Ndio kitu ambacho naahidi hapo. Baba, familia ni nguzo ya nyumba, nguzo imetetereka, nyumba inayumba. Minateseka na maradhi, anaumia Moshi kwa mawazo. Minateseka na maradhi, naumia Rijo na mawazo, sijui watoto wangu watakula nini. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Rijo Vocale nambari moko. Ciao.